Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii hapa bwana inahusiana na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana amefunguka mazito kweli kweli siku ya leo. Tunafahamu kabisa kwamba kulikuwepo kuna hizi listi ambazo zimetolewa na moja kati ya majarida ambayo yanaaminika kwa kutoa listi ambazo ni accurate kweli kweli za kuhusiana na vipato vya baadhi ya watu mashuhuri, watu maarufu, ma celebrity, wasanii na watu wengine kama hao duniani. Na kwa upande huu hapa bwana ametoa listi ya wasanii ambao wana pesa zaidi kwa upande wa Afrika, ambapo Diamond amechezea karibuni namba 28 akiwa na utajiri wa milioni 5 dola za Kimarekani, yani bilioni 11 hivi za Kitanzania. Na kuna listi nyingine pia zimetoka ambazo zinamuonyesha kwamba Diamond yeye ni wa 20, yani yuko top 10, lakini kuna listi nyingine za Forbes wamesema kwamba Diamond ni mtu wa takriban 28. So hizi listi bwana ni kwamba zimemkera mpaka Diamond mwenyewe, kwa sababu Diamond bwana alikuwa akijisifia kwa muda mrefu sana kwamba yeye ana pesa kweli kweli na amewazidi wasanii wengi mno. Amedai kwamba amewazidi wasanii wengi mno katika swala zima la kipato. Yani katika swala la kipato, ukizungumzia swala zima la mpunga, njuruku, ngawila, pesa, fedha, basi Diamond alidai kwamba yeye amewazidi wasanii wengi mno wa pale Nigeria. Tena sio wasanii tu, bali ni wasanii wengi maarufu Nigeria. Lakini Forbes bwana huku amekuja ameweka vitu tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wana expect au na vile ye mwenyewe Diamond alikuwa akitangaza. Namba 1 jamaa anaitwa Youssou N'Dour, Akon wa pili, wa tatu Black Coffee, wa nne Don Jazzy, Wizkid wa tano, Rude Boy wa sita, Davido wa saba, wa nane Mr P, na wa tisa ni Two-Face Idibia, na wa 10 ni D'Banj. Hiyo ndo top 10. Ukija kwenye 11 ni Banky W, 12 ni Flavour, 13 Sarkodie, 14 ni Jidenna, 15 Tiwa Savage, 16 Jose Chameleone, 17 Tinashe, 18 Koffi Olomide, 19 Fally Ipupa, and then 20 ndio Diamond Platnumz. So hii ni list ambayo ye mwenyewe Diamond hajasadiki hiki kitu ambacho kimefanyika na hajapenda kabisa hii issue. Sasa imepelekea mpaka Diamond amewatukana Forbes. Katika ukurasa wake wa Instagram sasa hivi ukitembelea utakutana na posti moja ambayo imeposti hivi karibuni tu, ambayo posti hiyo bwana imemuonyesha yeye akiwa amesaini hii baada tu ya kusaini dili jipya na kampuni moja kubwa tu ya kimziki hapa duniani. Ni kwamba Diamond bwana ameweka posti afu akaandika kwamba Forbes kwa herufi kubwa, next time Google me to know what I'm really worth of. Akiwa anamaanisha kwamba Forbes, siku nyingine mni Google ili mjue nina kiasi gani cha pesa. Kisha akaendelea kusema kwamba before putting me in your stupid richest African music list, kabla hamjaniweka katika listi zenu za kipumbavu za wasanii wenye pesa Afrika. So hicho ndo kitu ambacho Diamond ameposti. So ni kitu kama vinaonyesha kabisa kwamba Diamond bwana amemind hii issue ya yeye kupostiwa kule Forbes akiwa anapatikana katika namba za mbali kabisa huko katika listi hiyo ya watu wenye pesa au wasanii wenye pesa zaidi hapa Afrika, tofauti na vile yeye mwenyewe alivyokuwa akijigamba kwa muda mrefu. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho amekiandika hapo Diamond Platnumz, kwamba amewamind yani Forbes kwa hizi takwimu ambazo amezionyesha. Lakini tunafahamu kabisa Forbes wako vipi. Yani ni Forbes ni jarida ambalo linaaminika zaidi duniani, yani takwimu zao huwaga zinakuwaga ziko almost perfect. Yani wakisema kwamba huyu ni wa tisa basi ni wa tisa, wa kwanza ni wa kwanza. So huyu hapa anaitwa Mr Genius himself amesema kwamba mtu wa kwanza duniani kuwabishia Forbes ni mzaliwa wa Tandale. Huyu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kama vile Diamond bwana kitu alichokifanya ni cha ajabu sana, yani amewabishia Forbes. Yani Forbes ni jarida kama nilivyokuambia kwamba ni jarida ambalo linaaminika kwa takwimu ambazo wanazitoa katika swala zima la kipato. Sasa kama Diamond anabishana na Forbes ni kama vile anabishana na gazeti.
Huyu hapa mwingine anaitwa Kigoma One anasema kwamba huyu jamaa ni mshamba sana, anadhani Forbes iko Tandale, ndege yenyewe imekushinda, unaishi kwa kupanga halafu unataka wakuweke top. Akina Davido bana walishakuacha kitambo, wewe baki na Harmonize. Cox Wadayo, huyu jamaa waga anawekaga comment fulani hivi ambazo zinafurahisha sana. Amesema kwamba angekaa kimya tu bro wetu, hao jamaa watamuona kama Dr. Kumbuka, next time hawatamtaja kabisa. Na huyu hapa anaitwa Yao Media TZ amesema kwamba anataka atuaminishe kuwa ana hela kuliko Davido, ameuliza hivyo. Cute Selina amesema kwamba kusema ukweli Chibu ana pesa chafu vibaya. Na huyu hapa mwingine anaitwa M Mchokozi 1 amesema kwamba mbona povu sasa hivi, angekuwa wa kwanza angeita listi ya kijinga, ameuliza hivyo. Hebu aende akajambe huko, amepitwa na Kothi. Huyu amecheka sana, yani kwamba Kothi yule wa Kenya, yule mwanadada ana pesa kuliko Diamond Platnumz. Huyu hapa anaitwa Lodi Lofa TZ1 amesema kwamba Google mtu yoyote anaweza weka taarifa zake na akadanganya, afu akacheka sana kisha akasema kwamba tunajua ana nyumba ya Madale, ana share kwenye TV na radio ya kusaga, basi hana kingine chochote. Huyu jamaa amecheka sana, amemwona Diamond amedevela. Huyu hapa mwingine anaitwa Ambalulu Official TZ amesema kwamba hata Kanye West aliwatukana hao Forbes ni waongo sometimes. Na huyu hapa anaitwa G's On amesema kwamba bwana, mbona jamaa amepaniki. Huyu hapa anaitwa Jesse 98 Jesse 9821 amesema kwamba sasa Forbes wanakosa gani? Si wamegoogle wakapata, wamepata, wameamua waishi naye, ama eti stupidity mwe tajiri hajisemi jamani. Jacqueline Nemafuru amesema kwamba acha kukaa kwenye nyumba za kupanga, unachosha fani wako kuelezea watu utajiri wako uko wapi sasa. Huyu jamaa amesema hivyo. Ya, hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakimkandia sana Diamond Platnumz kwamba kama msanii akiwa na pesa bwana, issue ya kukaa kwenye nyumba ya kupanga inaonyesha kabisa kwamba wewe ni hohehahe. So hiki ni kitu ambacho watu wamekuwa wakikiponda sana kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba amepanga na hata hivyo hana gari hata moja ya thamani kupitiliza, yani kwa sababu ukitazama wasanii wa Uganda watu kule bwana wanaendesha ma Bentley, Rolls Royce, McLaren, watu wanaendesha gari za ajabu, ma Maybach na magari mengine kibao. Lakini kwa upande wa Chibu bwana hatujaona gari yoyote ile ya kutishia kisanii, kwa sababu at least hata angekuwa anaendesha hata Mustang kidogo watu wangeona kwamba ya huyu jamani Mnyamwezi na anajua Unyamwezi kweli kweli, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi sana wenye pesa tunawaona navyo ni kwanza kabisa majengo, pili magari, tatu jewelries. Ukisema jewelries unamaanisha vile vito, yani macheni na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwanza kabisa lazima uwe na mjengo wa kutishia amani, pili uwe na mandinga ya ajabu, yani yale McLaren manini lazima uwe nayo, wakina ma G-Wagon 4x4, yani ndinga hizo za ajabu lazima uwe nazo. So kwa upande wa Diamond ni tofauti na hivyo vitu vyote nilivyokuwa nazungumza. Kwa hiyo hiyo moja ya vitu ambavyo watu wanaona kama vile jamani maneno mengi. So weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment wakati tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.